Changamoto tulioipata ni kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyoielezea, ni kwamba tulikutana na soft soil au udongo laini hapo chini ambao ulitufanya tufanye treatment ili tuweze kuweza kuweka mzigo mkubwa hapo juu. Maana bandari yetu tunavyo design tunataka tuweze kuweka containers mpaka 5 zikiwa zimepandana. Kwa hiyo tuliona tukifanya kama tunapata kupaki magari peke yake ingetuletea matatizo. Na katika kujaribu kupambana na hilo swala la soft soil, tuliamua kuwapa wakandarasi berth namba 1 waanze nayo, ambayo ilikuwa tuwakabidhi hiyo berth namba 1 mwezi wa 11 baada ya kuwa wamemaliza Roro berth, halafu wangeifanyia kazi wakatukabidhi hiyo kazi mwezi wa 4 wa 5 mwakani. Kwa hiyo tumewapa wao kufuatana na kazi yao walivyoifanya. Berth namba 1 wataimaliza mwezi wa 11 mwishoni, lakini kutumika itakuwa ni katika mwezi wa 12 kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Lakini vile vile kwenye Roro berth na yenyewe tulikuwa na changamoto ya vyombo vinavyotoka Zanzibar pamoja na hivi majahazi yaliyoko ya coastal vessels. Kwa sasa hivi wanatumia berth namba 2, lakini katika kipindi cha miezi mitatu inayokuja tutakuwa tumemaliza matengenezo katika Malindi Wharf. Kwa hiyo meli za Zanzibar zitarudi kule Malindi Wharf kwa ajili ya kufanya docking pale, na wakati huo berth namba 1 ambayo itakuwa na uwezo mkubwa, maana zamani berth namba 1 ilikuwa na kina cha mita kati ya 6 na 7, sasa hivi itakuwa na kina cha mita 14.5. Kwa maana hiyo meli kubwa zitaweza kuingia ambazo hazijawahi kuingia katika ile berth namba 1. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya hapo tutakuwa tumepata relief. Berth namba 2 tutaweza kumpatia mkandarasi, na itakapofika mwezi wa 3 mwakani, Roro berth itakuwa structure imekamilika. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya vitu vinaweza vikaja pale kwenye Roro berth vikaanza kuwa vinashushwa pale, especially magari yakawa yanashuka pale, lakini ile hii yadi itakuwa bado haijakamilika. Kwa hiyo itanipa relief ya kuweza kufanya berth namba 2 na namba 3. Nikishamaliza hapo, maana yake sasa berth namba 4 mpaka namba 7 naweza kwenda nazo kwa haraka, na kama unavyoelewa, ili niweze kufanya berth namba 6 na namba 7 inabidi lazima niwe nimewahamisha TICTS kutoka kule kwenye berth namba 8 na namba 9 waweze kuja upande wa pili. Maana yake nitakapobomoa berth namba 7 italeta kidogo mtafaruku kidogo kwenye berth namba 8. Kwa hiyo itakuwa safe kutumia berth namba 8. Kwa hiyo TICTS itabidi tuwahamishie kwenye hizi berth zetu ambazo tunazo huku wakati tukiwa tunamalizia hizo berth zingine. Kwa hiyo kwa maana muda wa mradi ninachotarajia ni kwamba naweza nikamaliza au tunaweza tukamaliza huu mradi mapema zaidi ya miezi 36, ingawa Roro berth imechelewa. Lakini Roro berth kama unaelewa ni kazi mpya. Ni kazi mpya, yani hiyo Roro berth hatukuwahi kuwa nayo. Ni berth number 0, sisi tunaita berth number 0. Tulikuwa tuna berth number 1. Sasa 0 ina kazi kubwa kuliko hizi berth zingine ambazo zinakuja. Kwa hiyo tuko vizuri na tunakwenda sawa sawa.
Labda pengine mradi huu una umesema miezi 36, ulianza lini na unatarajiwa kuisha hii miezi 36 kipindi gani? Ya mradi mzima na kukamilika unakaa sasa kwa Tanzania na nchi jirani. Sababu bandari ndio lango kuu.
Gharama ya ujenzi ni shilingi za Kitanzania bilioni 336. Ujenzi ulianza tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2017 na faida zitakazo
Umekamilika lini? Miezi 36 mpaka lini?
2020. Yeah, mpaka 2020 mwezi wa 6. Aha, mwaka 2020, maana sasa 2020 wa Tanzania wanaweza ni mwaka 2020 mwezi Juni tutakuwa tumemaliza.
Faida?
Faida ni kwamba itasaidia kwamba tuweze kuhandle au kuhudumia vyombo vikubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna berth iliyopo ndani ya bandari ya Dar es Salaam yenye kina cha mita 14.5. Hata zile za berth namba 12 ni mita 11 nukta kadhaa. Sasa hii itakuwa na uwezo wa kuchukua meli kubwa, lakini vile vile zile foleni ambazo zinaonekana ule upande wa pili kule, ukisimama hapo unaona kuna meli nyingi ziko kwenye foleni, lakini bandari iko wazi. Sababu yake ni kwamba berth inayoweza kuchukua meli kubwa ni moja au mbili ndio ambazo zinaweza kuchukua. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaingiza meli moja, inashusha mzigo, ikishainuka then tunaisogeza kwenye berth inayofuata ili meli nyingine kubwa iweze kuingia. Kwa hiyo tukimaliza ujenzi huu Maana yake tutakuwa na uwezo wa kuhudumia meli kubwa saba kwa wakati mmoja, na meli ya kushusha magari kwa sasa hivi tuna share kwenye hizo berth saba, itakuwa na sehemu yake ya kushushia magari. Kwa hiyo maana yake zile foleni zinazoonekana za meli kule zitapungua, na vile vile tutaweza kuita meli kubwa zaidi. Kwa sasa hivi hapa meli ikiwa na mzigo mkubwa mpaka ikapunguze kwanza Mombasa, alafu sisi ndio tunakuja kupata makombo ya vilivyobakia. Sasa kitakachotokea ni kwamba sisi na Mombasa tutasimama katika equal terms au nani, katika uwanja ulio sawa sawa. Meli inaweza kuamua kuanzia Dar es Salaam ikamalizia Mombasa au ikaanzia Mombasa kuja hapa. Sasa hivi hapa meli ikija kubwa lazima kwanza ikashushe Mombasa, alafu ndio sisi tuje tuipokee. Kwa nini tupokee makombo? Kwa hiyo itakapokwisha hapa tutaacha kuwa tunakula makombo, tutaanza kuwa na sisi tunakula vipya.